Sura ya 13 mstari wa kwanza. Leo ninataka nifundishe principle of power, kanuni ya nguvu. Nguvu ya mamlaka. Leo nataka nifundishe kanuni ya nguvu ya mamlaka. Mwambie jirani yako, kanuni ya nguvu ya mamlaka.
Kanuni ya nguvu ya mamlaka.
Jambo la kwanza ninapozungumza hiyo, jambo la kwanza ambalo linatakiwa uliweke kwenye kumbukumbu zako, lazima ujue kuwa mamlaka lazima yafanyiwe kazi. Mamlaka yoyote lazima yawekwe kwenye vitendo. Mamlaka yoyote lazima yafanyiwe kazi. Usipofanyia kazi mamlaka ulionayo, hayatakuwa na thamani ya kitu chochote. Lakini cha pili, lazima ujue ni nani mwenye mamlaka. Mazuri, niweke niwaonyeshe kitu kinachoitwa mamlaka.
Amen.
Tunapozungumzia mamlaka, lazima tujue namna Yesu alivyotumia mamlaka. Watu wengi wamezaliwa, lakini wamezaliwa katika wokovu na hawajui mamlaka walionayo. Na ndio maana nilianza kwa kusema lazima tusome kitabu hiki. Paulo anaelezea mamlaka, na mamlaka yanaweza yakatumiwa kwa namna gani, na mamlaka yanawezaje kufanya kazi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo tunapozungumzia mamlaka, lazima ueleze mamlaka ya Yesu yalikuwa nani, yalikuwaje. Lakini Yesu alipokuja alikuwa anatimiza mamlaka ya nani aliyokuja nayo duniani. Kwa hiyo ukianza kuyaelewa haya, utajua nini namna ya mamlaka ambayo Mungu anatupa. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaweza tukasema hivi, lazima kila mmoja lazima aelewe mamlaka yake yakoje na yanajengwaje. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alikuwa na mamlaka kutoka mbinguni, na alikuwa aestablish yale mamlaka hapa duniani, ayafanye yale mamlaka hapa duniani kufanya kazi. Na ndio maana Paulo anapoanza kuelezea nguvu ya mamlaka, anaanza kuzungumza kwenye kitabu kile cha Warumi 13:1. Biblia inasemaje?
Kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu,
Kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu.
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Na ile iliyoamriwa na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Kwa nini mamlaka yawepo? Mungu aliangalia kwamba ni lazima mamlaka yawepo duniani, kwa sababu mamlaka yanapokuwepo yanaondoa, yanapokuwepo hapa duniani zinafanya utendaji uende vizuri, inafanya mambo yaende vizuri. Ukienda chuoni kuna uongozi wa chuo, ukija kanisa wa uongozi kuna structure ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo Mungu naye alipokuwa anamtuma Yesu duniani, alimtuma akiwa amebeba mamlaka, lakini yale mamlaka Yesu akufanya yaliyotoka kwake, ila alikuwa anatengeneza ufalme wa Mungu, na ndio maana inaitwa ufalme wa mbinguni. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo katika utawala wa Yesu, katika utawala wa Mungu, kuna kitu kinaitwa mamlaka yenye nguvu au nguvu ya mamlaka. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa lazima Tu exercise kile tulicho nacho kutoka kwenye ufalme. Sisi hatuko kwenye ufalme wa giza.
Amen.
Ninachozungumzia hapa, ninazungumzia heavenly power and authority, mamlaka ya nguvu ya kimungu ndio ninayozungumzia hapa. Kwa hiyo Mungu alitengeneza structure alipomweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, akatoa mambo ya Adamu kufanya. Akasema, Adamu, uko hapa, la kwanza nakupa utawala,
Amen.
lakini nakupa ulinde bustani hii na kuitunza. Maanake mtu yeyote asiyestahili asiingie hapa.
Amen.
Ilikuwa ni highest establishment ya authority kutoka mbinguni. Sasa Biblia inazungumza vitu hapa vichache ambayo nataka uelewe. Mtu chini ya mamlaka au mwanadamu chini ya mamlaka. Tunasema a man under authority, mtu chini ya mamlaka. Na hii tunaiona kabisa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka 13 na Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Akida. Huyu mtu alikuwa chini ya mamlaka ya Rumi, alikuwa ni mtu mwenye nafasi katika utawala wa Rumi, na kwa sababu alielewa nini maana ya principle, power of authority. Kwa hiyo Biblia inasemaje pale?
Mathayo 8:5 Biblia inasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani,
Ndio alimwijia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani,
mgonjwa wa kupooza,
mgonjwa na amepooza, anaumwa sana.
anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Ndiyo, nitakuja nimponye.
Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu,
Ndiyo, akasema, Bwana, huyu ni mtu ambaye anaelewa nini maana ya mamlaka. Akasema, mimi sistahili wewe uingie kwenye dari langu,
lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka,
Na mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, nina watu wanaonitumikia chini yangu.
mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Nikimwambia huyu nenda, anakwenda; njoo, anakuja. Ndio, ehe, ehe.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu.
Alistaajabu, huyu mtu ameelewaje mamlaka niliyonayo? Yule akida alijua mamlaka ya Yesu, aliwahi kuona matendo makubwa anayoyatenda Yesu, aliwahi kusikia watu wakizungumza habari za Yesu, aliwahi kuona kwa macho yake watu wakipona kwa neno. Unanielewa unachosema?
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Kama unanisikia sema amina.
Amina.
Nataka uniangalie huku. Unanisikia ninachosema?
Amina.
Unanielewa ninachosema?
Amina.
Anasema mimi ni mtu mwenye mamlaka, nina maaskari chini yangu, nina watu chini yangu. Sasa yule bwana alielewa authority ya Yesu kwamba haijatoka duniani. Alijua ndani ya Yesu kuna nguvu ya kutamka neno na likatokea. Alielewa akituma neno, kwa sababu kuna maeneo mengine Yesu aliamuru mti ukakauka. Kuna maeneo mengine alitema mate akawapaka vipofu maji na wakapata kuona. Kwa hiyo huyu akida anajua nini maana ya mamlaka, na ndicho ninachotaka niwaambie leo. Tumekuwa kwenye maombi kwa mwezi mzima, tumekuwa tukimtafuta Mungu kwa mwezi mzima, na Ulikuwa unaomba kwenye ufalme unao exist, wenye nguvu, wenye mamlaka, ufalme unaoweza kutenda mambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo huyu mtu anazungumza kwa sababu anaelewa. Kwa nini anaelewa? Aliangalia mamlaka alionayo kama mkuu wa kikosi kule alikokuwa anawatumia Waroma, anatumikia kikosi cha Rumi. Na Biblia inasema Yesu aliposikia maneno yake, Yesu aliposikia maneno yale, kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu wa mamlaka, alipotambua kwamba yule ametamka hayo maneno, Yesu akaanza kuangalia mamlaka alionayo.
Amen.
Ule, hebu nisomee Yohana 5:19 nikuonyeshe kitu pale.
Yohana 5:19 nasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda.
Ndio. Rudia tena.
Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda.
Ndio. Lile aliloliona Baba analitenda.
Kwa maana yote atendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Niliyo nayo, siwezi kufanya chochote kinyume na kinachofanyika kwenye ufalme wa Baba yangu. Kwa hiyo mimi natoka kwenye mamlaka, na ndio maana watu wengi hawajui kwa nini tunashindwa kufanya mambo, kwa nini vitu vinashindikana kufanyika. Ni kwa sababu yale mamlaka tuliyopewa sisi kama wanadamu hatujui namna ya kuyatumia, na adui anatumia kinyume kutupiga sisi kwa sababu hatujui mamlaka tuliyo nayo. Na ndio maana kila wakati nawaambia watu, ninapofika mahala popote lazima watu wajue mimi ni nani.
Amen.
Unapofika mahala popote lazima watu wajue kilichopo ndani yako.
Amen.
Huo ndio uthibitisho wa mamlaka uliyoyabeba. Yule akida akamwona Yesu akasema, nina mtoto wangu mgonjwa, tena amepooza, lakini mimi, wewe ustahili kuingia kwenye malango yangu. Kwa sababu alijua udhaifu wake, lakini akasema, sema neno moja tu, ninajua mwanangu atakuwa mzima. Kwa sababu najua unayo mamlaka ya kuyasema hayo, unayo mamlaka ya kuyatamka hayo. Watu hawajanielewa hapa. Una mamlaka ya kuamuru mambo yatokee.
Amen.
Una mamlaka ya kuagiza mambo yaje.
Amen.
Sasa hivi tuna sherehe fulani na hatuna hela, lakini ni sherehe za kitaifa. Sasa mimi nikaamua kujitoa mwanga, nikaenda nikamtafuta mtu fulani, nikamwambia bwana, tunataka mambo yatokee. Na kwa sababu najua mimi ni mwenye mamlaka na yule anaheshimu mamlaka yangu kwamba mimi ni askofu ninayeiombea nchi na yeye ni mtu wa serikali, ana vyanzo vyote vya fedha. Hata kama hana hela, mimi najua atatafuta hela atazileta.
Amen.
Kwa hiyo nilipokuwa naongea na baadaye akasema vizuri, akasema mchungaji, inabidi sasa tutafute hizi hela na wewe upate angalau hata hela ya kunywea soda. Nikasema kwa sababu nimeshatamka, wao watatafuta, ila mimi nitakunywa soda. Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, hayo ndo mamlaka.
Hayo ndo mamlaka.
Mwambie tena, hayo ndo mamlaka.
Hayo ndo mamlaka.
Tunasema the principle of power of authority. Yani mtu yeyote, nina vijana wangu hapa, kuna wengine ni wanajeshi, kuna wengine ni wanasheria, wako hapa. Mimi Lodiga nikiingia mahakamani, kwa sababu wewe ni mwanasheria, nikiingia mahakamani nitaongea ovyo ovyo mpaka nipate ruhusa ya nani?
Ya wewe uniambie Bwana, simama pale. Tena hapo uchungaji unavuliwa. Simama pale, niko chini yake. Ndiyo utaratibu unavyoenda.
Amen.
Atanioji maswali, nikishajielezea ndo ataniambia ondoka. Kwa hiyo hata kama atatafuta namna ya kupindisha sheria kwa sababu ni mchungaji wake, lakini ameshatumia mamlaka yake. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Wangapi wananielewa ninachosema?
Amen.
Wangapi wanaonielewa ninachosema?
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alikuwa ana establish, anajenga ufalme wa Mungu hapa duniani, lakini pamoja na kujenga ufalme alikuwa chini ya mamlaka, alikuwa ni mtu under the authority, na anayatumikia mamlaka hayo yaliyomweka. Wewe unapookoka unaingia chini ya mamlaka ya Kristo mwenyewe, kwa sababu yeye amekuita, lakini yeye ni topu yako hapa, sio wewe uwe topu yake hapa. Wewe unakuwa hapa kwa sababu yeye anakuwa juu, wewe unakuwa hapa, alafu anakuambia mambo ya duniani hapa yote nimekukabidhi wewe, nimekukabidhi mamlaka ya kuyaendesha. Akija pepo lazima aondoke, kwa sababu nimekupa mamlaka.
Amen. Amen.
Ikija roho ya umaskini lazima uondoke, lazima iondoke kwa sababu nimekupa mamlaka.
Amen.
Hayo mamlaka lazima uyatumie. Watu wengi hawajui kutumia mamlaka. Jana nilikuwa nafurahi sana, alinipigia Tina akaniambia, Pastor, nakumbuka siku ile ulipokuwa unaombea watu ile wiki kabla hujaondoka. Nikasema yeye nakumbuka. Akasema dada moja alichukua mafuta na maji umeyaombea. Alipochukua mafuta na maji yale uliyoyaombea, akaingia ndani ya nyumba yake, alimwaga kwenye dari, alimwaga, asema mapepo yote, kwa sababu alishajua kwamba kuna mamlaka zinamchanganya. Alivyomwaga kwenye dari, wadudu wakaanza kuanguka kutoka darini, mafunza yanaanguka kutoka darini. We kwenye nyumba ya bati, wadudu hao wanatoka wapi? Akasema hili pepo leo nimelipata. Na siku hiyo hiyo mume wake alikimbia, alitoroka, na yeye akasema simfuati na wala simpigii simu. Baada ya siku mbili shemeji yake anampigia kutoka Iringa, asema shemeji, we mchawi sana. Ehe, uchawi wangu uko wapi? Umemroga kaka yangu, mdogo wangu mpaka amekimbia. Akasema mimi sijamroga, nilikuwa kwenye maombi, nikachukua mafuta ya upako nikamwaga kwenye nyumba, kumbe ana mambo yake, kakimbia mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Nikasema haya, mbona yatokei kule Mbeya? Mbona yatokei kule Mbeya? Baadaye siku kama tatu mume anapiga, fulani. Akasema ndio. Uko wapi? Akasema niko nyumbani. Hata nikitoroka unitafuti? Nikasema sikutafuti. Akasema sikutafuti ndio. Kwa nini? Akasema si unajua? Si unajua kilichokukimbiza? Mahala popote panapotumika mamlaka, mapepo hayatakaa, mashetani hayatakaa, uchawi hautakaa, uganga hautakaa, ushirikina hautakaa.
Amen. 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 Amina. Amina.
Sasa nikanaangalia, oh my God, kaka.
Amen.
Yaani wewe ni kubonyeza batani kutoka kule juu. Chochote kinachokusumbua bonyeza batani. Mwenye mamlaka anashuka mazima mazima. Na akishuka mazima mazima, lazima mambo yatokee kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ngoja nikuonyeshe. Yesu ni mfano. Yohana hiyo 5:26 na 27.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Ndio. Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na kuna uzima.
Amen.
Maana yake Yesu amebeba uzima wa Baba yake mbinguni. Hakija hapa duniani ule uzima uko ndani yake.
Amen.
Na kama na mimi niko chini ya mamlaka yale, maana yake uzima lazima uambatane na mimi.
Amen.
Hujanielewa bado? Hujanielewa bado?
Nazungumza hivi kwa kuwa Kristo anao uzima. Ule uzima wa Kristo umetoka kwa Baba yake mbinguni, na ndio maana Yesu alikufa, lakini mpakwa mafuta akufa. Kwa mafuta akusulubiwa.
Amen.
Yeye ni Masihi wa Bwana. Yaani lile jina lilopewa na Baba, jina lile Yesu, yule Yesu ndo alikufa, lakini mpakwa mafuta hakufa.
Amen.
Huwezi kumuua Yesu, huwezi kumuua mpakwa mafuta wa Bwana.
Amina.
Anasema he is the anointed one. Sasa hapo nimemchanganya mtu, maana kuna mmoja atasema mimi nimepakwa mafuta, alafu kachapwa kofi moja toka zirani. Nataka uelewe nguvu ulio nayo.
Amen.
Nataka uelewe mamlaka ulio nayo.
Amen.
Yule akida akasema mimi ni mtu mwenye mamlaka, nikimwambia mtu wangu, mfanyakazi wangu nenda, anakwenda. Wale wanajeshi wanajua. Unajua watu kama umeonewa, mambo mengine yatajulikana baadaye, kazi imemalizika. Si ndivyo jamaa zangu?
Amen.
Si ndivyo jamaa zangu?
Amen.
Nilipokwenda kwenye harusi ya Lodiga, walikuja wanajeshi pale, tukaambiwa kaa pembeni. Nilikuwa kule Arusha, zile sima zinapita sha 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 sha. Yaani Lodiga alikuwa anafanywa wanavyotaka. Yaani pamoja na kwamba yeye ni askari mwenzake, lakini wanafanya wanavyotaka. Nyuma geuka, anageuka. Nyuma geuka. Wakamwambia wewe umetoroka kambi. Walikuwa wanamsumbua pale mpaka wakaondoka naye. Bibi harusi amekaa pale anasubiria, sijui watamleta au mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka, sema amina.
Amen.
Sema mwenye mamlaka.
Mwenye mamlaka.
Lazima tujue mamlaka tulio nayo.
Amen.
Lazima tujue nguvu tulizo nazo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nilikuwa na mtumishi hapo, tulikuwa Mporoto sekondari. Tulikuwa na kitimtimu. Tukasema mapepo yote yaliyoko hapa leo yanasalimu amri kwa sababu mwenye mamlaka ameingia.
Amen.
Hayakusalimu amri, yalisalimu. Mtoto mmoja akaniambia, mdogo ameanza form 1, anasema mimi kila siku tunapelekwa makaburini na rafiki yangu yuko Mbalizi, tunakwenda tunafukua, tunatoa nyama za watu. Tukishatoa zile nyama ndo tunaambiwa, ndo tunasikia amri na tunapelekwa kwa watu, nyama zinapelekwa kwa watu. Yaani mtoto yuko chini ya mamlaka ya giza, na haijalishi ni mtoto. Amekuja pale mtoto mdogo anasema, mchungaji, sipendi. Nani amemwingiza? Ameingizwa lakini wazazi hawajui. Ameingizwa na mwenzake kwenye chama hicho, wazazi hawajui kwamba mtoto ameingia huko. Na ndio maana wazazi wengi watoto wao wako mikononi mwa watu wengine, sio mikononi mwao. Na hata wanapoomba hawajajua mamlaka walionayo ya kuwahamisha watoto wao. Nataka leo uhamishe watoto wako kwa jina la Yesu. Unajua wiki hii nimeona vituko tuko kweli. Yaani hii asubuhi nakuja hapa, jana nilikuwa naongea na mdogo wangu yuko kule nyumbani, wakinaima, akacheka nao, akasema wanangu, tumeongea mpaka tumeachana. Asubuhi napigiwa simu, mtoto wake amegongwa na gari usiku. Na mtoto jana alikuwa anajiandaa, wanaanza kazi kesho. Mtoto anagongwa usiku, hali ikawa mbaya hivi, yuko General Hospital. Nikasema Mungu, haya mambo yaani nimekuja hapa asubuhi sina raha. Yaani nikasema Mungu, haya mambo yanatokea wapi? Na ndio maana kanisani kwa watu wa madhabahuni, ikija baridi tu blanketi unaweka la kwanza, la pili, la tatu, unakoroma, unaanza kuangalia, unaanza kuanza Wanyakyusa. Wakina Neema waombaji.
Wako wapi? Yaani kinachokosekana kanisani ni waombaji. Na kanisa likikosa waombaji, kanisa linakuwa kipofu. Hakuna watu wenye macho ya kuona. Kwa hiyo matatizo yakija yanaingia mpaka sebuleni, yanakwenda chumbani, yanaleta uharibifu. Hakuna anayeona kesho. Juzi Mama Ima akawa naona kuna kijana mmoja, wakati naombea watu kule Mwandege, yule kijana nakwambia, yani ni katoto yani katoto kako hivi, unaweza ukaona pepo linavyofanya kazi. Yani yule mtoto na kwenye ukoo wake wote, babu yake ni mganga wa kienyeji, wajomba zake waganga wa kienyeji, yani uganga wa kienyeji huko nyumbani. Kwa hiyo ile mamlaka ndio Mungu akamwonyesha Mama Ima, akamwambia unaona huyu anavyokuja, unaona anavyomshughulikia mchungaji. Mchungaji ana watu wa kumuombea. Watu wanaomba lakini hawamuombei mchungaji, hawana muda na mchungaji. Na ndio maana unaona familia zinavamiwa, kwa sababu tuko kanisani tunakutana, Bwana Yesu asifiwe, lakini yale maombi ya kubebana hamna. Hakuna maombi ya kubebana. Mtu akienda kuomba anaombea watoto wake, anaombea mambo yake. Yaani mambo ya kubeba watu madhabahuni hamna. Na ndio maana Biblia inasema walikuwepo wakina Ana. Yule mwanamke Hana amefiwa, ni mjane wa miaka 70, lakini yuko madhabahuni akimlilia Mungu, akimuomba Mungu. Leo kuna vifo vya ghafla, leo kuna uharibifu ndani ya nyumba ya Bwana, na shetani ameingia kuwapiga watumishi wenye nguvu. Yaani mchungaji huyu akiinuka mwenye nguvu, utakuta anashambuliwa namna hii. Alafu washirika pale wamekaa wanaangalia, kwa sababu hakuna anayeona, hakuna anayejua. Leo ukiangalia watu wengi wanataka umuombee. Yaani kwa wachungaji wanataka mchungaji awaombee, lakini hawana muda wa kumwombea mtumishi wa Mungu. Hawana muda wa kuombea nyumba za watumishi wa Mungu. Hawana muda wa kuwabeba watumishi wenzao. Unasema leo nakwenda madhabahuni, leo ninakwenda kumwombea nani? Leo ninakwenda kuombea Esther. Leo nakwenda kumwombea Dani. Leo nakwenda kumwombea Hana. Leo sina maombi ya kwangu, nakwenda kule kuwainua mikononi mwa Mungu. Wako wapi watu wanaojinyima muda wao, wanasema tunakwenda madhabahuni kuomba? Akifika tu hapa ni maombi yake: Baba angalia biashara yangu, Baba angalia watoto wangu, Baba angalia nyumba yangu. Hayo ni maombi, hayo maombi ndio ni mazuri, lakini sio maombi. Lazima watu wabadilishe mtizamo.
Amen.
Lazima tujue tunafanya kazi kwenye ufalme gani. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ufalme wa Tanzania umegawanyika kwenye vitengo mbalimbali. Tuna mahakama, tuna bunge, tuna mihimili inayofanya kazi, tuna madaktari wanahakikisha hawataki kuona watu wakifa. Serikali inanunua dawa nyingi ili watu wake wasife. Serikali inapeleka hela kwenye elimu ili establish watoto wa taifa hilo wapate elimu, watoto wanapozaliwa wasife na kuwashako. Kwa nini serikali inafanya hivyo? Inataka ustawi wa watu wake, na kila rais anataka kuona watu wake wakifanikiwa. Na hivyo ndivyo kwenye ufalme wa Mungu tupo. Mahali hapa lazima wawepo waombaji.
Amen.
Lazima wawepo timu ya kusifu na kuabudu.
Amen.
Na wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lazima wawepo wainjilisti wanaoambia watu habari njema waje humu ndani waishi maisha mema. Lazima wawepo watu wa faraja wanaotia moyo. Ufalme wa Mungu umebeba kila kitengo.
Amen.
Wewe unafanya nini? Kutoka Jumatatu mpaka Jumapili unafanya nini? How Can you exercise? Mamlaka ambayo Mungu amekupa unayafanyaje? Jambo hili tulipokuwa tunazungumzia habari za moto wa Roho Mtakatifu, tulikuwa tunaangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yesu yuko chini ya mamlaka, na ukitaka kuangalia Isaya sura ya 6 na mstari wa 8. Isaya 6:8.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Ndio. Aha.
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Ndio.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Nitume mimi. Isaya anaelewa nguvu ya mamlaka. Mamlaka inafanya kile kilichotumwa ndani ya mamlaka. Kwa hiyo tunaona, lakini hapa tunaona Mungu anamtuma Isaya, lakini Isaya alipotumwa tunaona Yesu naye anatutuma kwenye Mathayo 28:18. Biblia inasemaje?
Mathayo 28. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Na nimepewa mamlaka yote.
Dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako.
Aha. Sasa tunaona mamlaka yanaanza kazi. Mamlaka yanaanza kazi. Anamwambia yule aliyekuwa amepooza, jambo la kwanza, umesamehewa dhambi, alafu jitwike godoro lako uondoke uende. Sema siku ya leo, mamlaka niliyopewa
Siku ya leo mamlaka niliyopewa
lazima yafanye kazi.
lazima yafanye kazi.
Wewe leo unataka kutamka nini kupitia mamlaka ulio nayo? Lazima uione hiyo. Jambo lingine ninalotaka kukuonyesha kwamba Yesu alipokea hayo mamlaka kutoka kwa baba yake, lakini mamlaka hayo alipewa ili kuziharibu kazi za adui. Kwa hiyo wewe mamlaka uliyopewa ni kwa ajili ya kushughulika na maadui wote katika ulimwengu wa roho wanaoshughulika na maisha yako katika ulimwengu wa mwili. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Wakolosai 2:10, Biblia inasemaje? Na mamlaka ili aje afanye kazi ya kuiondoa dhambi na kuipeleka msalabani, na kisha akaihukumu dhambi katika mwili wa Kristo. Sasa tunapoona haya tunajua kwamba mamlaka yamewekwa na Mungu.
Amen.
Mamlaka yamewekwa na Mungu.
Amen.
Kama unanielewa, mamlaka yamewekwa na Mungu. Ili ujue mamlaka yamewekwa na Mungu, Wakolosai 1:16. Wakolosai 1:16.
Biblia inasema Wakolosai 1:16
Ndiyo.
nasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Sasa tunasema hivi, kati ya mke na mume huwa kuna mamlaka.
Amen.
Nani kichwa cha nyumba? Ni mama, ni baba?
Ni Baba.
Eh?
Baba.
Nani ni kichwa cha mumewe?
Baba.
Kichwa cha mkewe ni nani?
Ni Baba.
Ni nani?
Ni baba.
Mbona muongei? Nani kichwa cha mke wake?
Baba.
Nani mwenye mamlaka nyumbani?
Baba.
Hiyo ni set up your authority. Na ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Maana yake kama unajua mamlaka kutoka kwa Mungu, kwamba kila kitu tumepewa hayo mamlaka, na vile vile kuna mamlaka ndani ya kanisa, kuna mamlaka ndani ya nyumba, kuna mamlaka ndani ya kanisa, lakini pia kuna mamlaka katika utendaji wa kazi. Biblia inazungumza kabisa kwenye Waefeso 6:5 mpaka 8. Waefeso 6:5 mpaka 8. Nisomee.
Waefeso 6.
Ndio.
Kwa ajili ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo, kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana, wala sio mwanadamu, mkijua kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru.
Ndio. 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 Aha. Ndio maana ukiwa umeajiriwa kazini, ukiwa umepewa kitu chochote, lazima utii mamlaka.
Amen.
Lazima uheshimu mamlaka iliyokuweka pale.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kuna watu wanaojaribu kushindana na mamlaka. Na ndio maana siku ile niliwaambia nitukane serikali ya Mama Samia sasa hivi, wakati hayupo mtu mahala popote hapa, lakini niwe na dakika 30 hapa natukana serikali ya Samia, natukana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitashangaa wafanyakazi wako humu humu ndani watanibeba juu kwa juu kunipeleka polisi, kwa sababu ile mamlaka imewekwa na Mungu.
Amen.
Na hata kama wana matatizo, kuna namna ya kuiendea mamlaka, kuna utaratibu, si ndio?
Amen.
Hapa kama mambo hayaendi vizuri, sinaenda kwa mkuu wa mkoa, namwambia mkuu wa mkoa, naomba mrekebishe 1 2 3, italeta shida. Na usiposikia likitokea, tunaambia sasa, jamani, tulisema ili na hakusikia, na atashughulikiwa na mamlaka iliyoko juu yake, kwa sababu hakusikia ushauri wa wengine waliokuwa wanaelewa nguvu ya mamlaka na wakaitendea kazi. Kwa hiyo tunasema hata kule Babeli wakina Danieli walikuwa kwenye mamlaka. Ngoja nikuonyeshe ili ujue. Sema, mwambie jirani yako, siku ya leo lazima ujue kanuni za mamlaka.
Siku ya leo lazima ujue kanuni za mamlaka.
Danieli sura ya 2 na mstari wa 21. Soma.
Danieli 2:21.
Aha.
Biblia inasema,
Aha.
yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Ndio. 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 Aha. Aha. Maana yake nini? Mungu huwa analeta mamlaka kwenye tawala. Yaani unapoona watu hawa wanaokuja wanatawala, sio kwamba wanajiijiaijia tu. Si Mungu anaweza akamuua kabla hajaja, si ndio?
Amen.
Mungu si anaweza akamuondoa kabla hajaja. Lakini Mungu kwa nini anaacha wawepo? Kwa sababu Mungu anaangalia, hata kama ni mpagani, hata kama anamjua Mungu, lakini Mungu ndo anashughulikia mamlaka. Lazima ujue mamlaka inavyofanya kazi. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Jambo lingine ambalo nitataka nikuonyeshe, mamlaka yote yanakuja kuwa mamlaka ya kimungu. Mamlaka yote yanakuja kuwa mamlaka ya kimungu. Kwa hiyo Mungu anapofanya kazi kwenye maisha ya watu wake, huwa anajua kitu gani anachokifanya. Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi wa chuo cha Biblia, Lazima ufundishwe kitu kinaitwa the principle of power and authority na namna ya kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunasema hivi, ninapotaka sasa, mfano wewe umeokoka, si umeokoka? Si unasali? Si unajua ulichokibeba? Wewe si umeokoka? Si unasali? Si unajua ulichokibeba? Kwa nini mambo huwa hayatokei? Kwa nini mpaka twende tutafute nguvu za kukopa? Lakini wale wachawi na waganga kwenye ufalme wao wanaweza wakaperform miracle. Walipokuwa kwenye utawala wa Farao, Biblia inasema Musa alipoenda pamoja na Haruni ndugu yake, walifika kwenye utawala wa Farao, wakaanza kuongea na Farao. Farao akasema, hawa watu siwapi ruhusa wakaondoka. Mwambie jirani yako hakuna ruhusa ya kuondoka.
Hakuna ruhusa ya kuondoka.
Mwambie tena hakuna ruhusa ya kuondoka.
Hakuna ruhusa ya kuondoka.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako hakuna ruhusa ya kuondoka.
Hakuna ruhusa ya kuondoka.
Mbona umwangalie machoni? Mwambie hakuna ruhusa ya kuondoka.
Hakuna ruhusa ya kuondoka.
Walikuwa wameambiwa wasiondoke, lakini angalia mambo yanayofanyika. Biblia inasema Mungu alimpa Musa fimbo, tena aliyokuwa amekata porini ya kuchungia kondoo. Musa akaitupa fimbo chini, fimbo ikageuka nyoka. Na wale jamaa wakasema, mbona haya ni mambo madogo, mbona haya, hili ni jambo dogo. Sisi kwenye mamlaka yetu hapa tuna uwezo wa kufanya na sisi mambo makubwa. Akapiga. Jana nilikuwa naona video moja ya wa Nigeria, watu wanashindana mamlaka, mhubiri na mchawi. Mchawi akamwambia yule mhubiri, akamwambia wewe, kwa mamlaka nilionayo, yani uniwezi wewe. Anazungumza, wakati anazungumza akaamsha moto unawaka kutoka hapo umefika hapo, yani anaongea na moto unawaka, yani kutishia yule mhubiri aone moto. Hey. Baadaye akachukua yule moto akamrushia mhubiri, na mhubiri naye alikuwa na chupa ya mafuta, akasema fire kwa jina la Yesu, akamrushia mafuta, kifua chake kikaanza kuwaka moto. Yule jamaa akasema wewe unielewi wewe. Akaanza kuita, akaanza kuita, alivyoita kutoka juu, akaita jeneza likashuka hapo, alafu likafunguliwa kichawi, akamwambia mchungaji, ingia kwenye jeneza, ingia kwenye jeneza, yani uone ufalme unashindana. Na mchungaji akasema utaingia kwenye jeneza, akasema kwa jina Yesu Kristo utaingia kwenye jeneza. Jamaa akasema hapa ingii, anamwambia lazima utaingia. Mchungaji akarusha fire na mafuta. Alipomrushia jamaa alijikuta amezama kwenye jeneza. Alipozama kwenye jeneza akanyanyuka na jeneza lake ile anataka kuondoka. Mchungaji karusha fire, jeneza likapasukia hewani. Maana yake walikuwa na yale ni mambo ni kama maigizo, lakini ndio ukweli wa nguvu wenyewe.
Amen.
Si ndio wapendwa?
Amen.
Si ndio wapendwa?
Amen.
Leo tunaletewa mtu hapa, wote hapa tunaweza tukaombea mtu mpaka tukachoka, tukanywa maji zote, tukanywa maji yote hapa tukamaliza, alafu baadaye unaona mtu anaanza kuondoka kimya kimya tu. Maana yake nguvu zimemwishia. Hujawahi kuona mambo ya namna hiyo? Nimewahi kuona siku moja hapa vijana walikuwa naombea pepo kule Jakarta, kemea pepo, kemea pepo. Dani akakemea pepo mpaka mate sasa yakakauka. Yule Dani Makwete, kemea pepo mpaka mate yakaisha. Baadaye nikaona wananiangalia machoni na mimi nimekaa tu, sikutaka kushughulika nao. Kwa sababu ya nini? Lazima wa exercise power kama wana Yesu ndani yao. Kwa nini pepo likushinde mpaka uje uombe msaada kwa mchungaji Oscar? Muulize jirani yako haya masuala ya kuomba msaada, maana yake Yesu aliyoko ndani yako ni wa msaada au Yesu amekuja mazima mazima? Mbona muulize? Muulize jirani yako, Huyu Yesu uliye naye ni wa msaada?
Huyu Yesu naye ni wa msaada?
Anasemaje?
Sio msaada.
Eh? Anasemaje?
Sio msaada.
Anasemaje?
Sio msaada.
Anasemaje?
Sio msaada.
Ukiwa na Yesu ndani ya sekunde moja unatamka mambo na mambo yanatokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Oliva, umenielewa? Oliva ametoka hapa, nimemkuta pale alikuwa analia machozi cha. Namuuliza nini? Nimegusa hivi naona kama kajoto kamepanda. Nikaona haka kajoto ka kipepo kametoka wapi? Nikatoka haka kametoka Njombe. Nikasema kwa jina la Yesu, wewe pepo toka. Nikamwambia rudi kanisani. Si anatabasamu huyo?
Amen.
Si anatabasamu huyo?
Amen.
Kuna wakati watu wanashambuliwa, na wale waombaji sana huwa wanashambuliwa sana, kwa sababu si ndio wanafuruga ufalme.
Amen.
Mwangalie mtoto yeyote mwombaji anakuwa na vita sana. Mewahi kuwaona?
Amen.
Mewahi kuona wale watu wasiokuwa na shida na Mungu, ambao pepo halina shida nao, huwa wafuatiliwi.
Amen.
Pepo walinakatisha tu hapo, linasema hao ni wa kwangu tu, hao wala sina shida nao. Samsoni, unanielewa? Unanielewa? Wale pepo wao wafuatilii. Simulie. Yaani mpaka uje utoke kwenye ile channel. Na ndio maana mapepo yanaogopa sana waombaji na sio waimbaji.
Rudia hapo baba.
Mapepo yanaogopa sana waombaji na sio waimbaji.
Amen.
Waimbaji, waombaji.
Amen.
Hapo pepo alikatizi, sema amina. Wakianza tu kuabudu wakasema wewe ni Mungu, unasikia yanaanza kuitika Yaani hiyo sauti ya mwombaji na mwimbaji. Lakini yule anayeimba ambaye haombi, ukisema wewe ni Mungu mkuu, yanacheza tu. Shtui wala huyashtui, sema amina.
Amen.
Wala hayashitukagi, sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimewahi kuona mapepo tena, hata wachungaji, kuna wahubiri wenye mapepo na wanasimama madhabahuni. Hujawahi kuona jamaa yule wa South Africa anahubiri na nyoka? Yaani ana swira, ana nyoka, anahubiri nayo madhabahuni. Na hataji kwa jina la Yesu, akikwambia anafanya ndio amemaliza namna hiyo. Macho yako yanaona au yanaona nini?
Hivi macho yako yanaona au yanaona?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aje. Wale wanaotifua unasikia raba shetetete, yani unakuta masaa 3, masaa 4 yuko kwenye maombi. Hao watu wanaogopwa na mapepo, na ndio maana watu wengi hawapendi kuomba kwa sababu hawana nguvu ya kuomba. Akija kwenye maombi hapo ataomba. Nimemwona kijana wangu huyo hapo, nasema hii grade yangu inaomba, yaani ameokoka juzi juzi hapa, lakini mimi namwangalia sana, namwangalia sana. Akifika hapa, yani maneno, yani ameokoka juzi, atakushinda hata wewe mama. Wewe uliyemleta atakushinda wewe. Huyu jamaa anaomba, anapiga maombi. Lakini kuna watu hapa wanakuja kwenye maombi, wameona mchungaji amefika hapa, ndio wanakuja kwenye maombi. Maombi yao ni ya dakika 5, moto wa mabua. Dakika 5 unaona wanatetemeka, unafikiria wana nguvu za Mungu. Wakitoka hapo ni moto uliopoa. Hakuna kitu, hakuna kitu. Mungu anawatafuta waombaji. Wako wapi waombaji?
Amen.
Wako wapi wakina mama waombaji watakaojenga ufalme wa Mungu kwa nguvu ya maombi?
Amen.
Ufalme huu unahitaji waombaji. Kuna watu wengi wanaomba wakiwa wana, mimi nimeshapima. Angalia wale watu wote ambao wapendi maombi, auguliwe na mtu wa karibu ambaye anaona huyu dakika 5 anaweza kuondoka, ndio utamuona. Blanketi ataiacha, kitanda atakiacha. Ukimwambia mchungaji njoo saa 12 tukutane pale, utamkuta saa 12 kasoro alishaingia madhabahuni, kwa sababu anataka kitu. Ndio utakuta naomba Baba katika jina la Yesu, Baba, Baba, Baba. Sasa yule Ni maombi yasiyokuwa na majibu. Mwambie jirani yako usimsumbue mchungaji kwa maombi ya namna hiyo.
Usimsumbue mchungaji kwa mambo ya namna hiyo.
Na ndio maana unakuta watu ambao hawapendi kuomba, si tulitamka mfungo hapa, anakuja ameshiba nde. Mimi si nilikuwa naona watu wengine wanazungukia kule kwa nani wanakula mkate, ameshapiga chai anakuja hapa nde, yuko nde, kitumbo nde. Alafu ndo unasikia Baba katika jina Yesu, Baba katika jina Yesu, wewe ni Mungu wa majeshi ya baba baba sana wala Bwana majeshi, lakini tumboni kashiba. Yaani Lodika, mbinguni kutakuwa na mambo mengi huko. Yaani siku ya hukumu kutakuwa na mambo mengi sana huko mbinguni. Kwa sababu mtu anakuja ameshiba na akishamaliza ukisema amen, ndio wa kwanza kwenda kukaa kwenye sufuria la uji, niongeze. Anapiga uji anatoka, anajua hapa leo tunalala flat, kila kitu kiko vizuri. Na ndio maana Mungu huwa anaamua kuficha tu siri za watu. Yaani Mungu angeamua kuumbua watu mahali hapo, hata wengine saizi asubuhi Mungu aweke TV yako tu hapa ta, aweke Oscar John Ongere, alafu unaona screen inakuja ta, alafu wiki nzima inakuonyesha ulikuwa na wapi. Ndio unakuta mwingine ulikuwa sasa ndio umekumbatiwa hapo. Utatoka mbio humu bila kupenda, kwa sababu unajua ulikokuwa. Ulikuwa umekumbatiwa sehemu. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Bwana, unajua hawanioni. Nitamwimbia Bwana. Lakini jana ulikuwa unavuta feki mahali. Nitamwimbia, unatupa. Haya mambo, haya mambo, haya mambo, mwambie jirani yako, acha hii tabia.
Acha hii tabia.
Acha hii tabia.
Acha hii tabia.
Mwingine Mungu angefungua meseji za simu yako. Hey! Ulizotuma wiki hii zote. Kama unipendi si uniambie. Kama unipendi si uniambie. Hiyo message iko kwenye simu yako, unayo hapo, umebana nayo. Mama Mwairobi, hawa vijana wanachanganya hawa. Hawaeleweki hawa. Hawa hawaeleweki. Sasa ufalme umebeba vimburu wako kwenye ufalme, kenge wako kwenye ufalme, vyura wako kwenye ufalme. Hii kazi ya Mungu itaenda. Hii kazi itaenda. Tutapokea majibu.
Hapana.
Christina, tutapokea majibu.
Hapana.
Mwingine jana umepigiwa simu na mama yako, baba yako ananisumbua sana. Na umepigia simu baba yako, baba, tabia hizo umeanza toka lini? Yaani wewe unakwenda kumfokea baba yako. Hujui walianza na anza na wapi. Alafu wewe ndio unataka muamuzi. Alafu hata hujaolewa, hata mchumba huna. Hiyo tabia umeitoa wapi? Unaanza kufokea baba yako. Ona vijana wanavyoniangalia kwa huruma sasa. Alafu wengine wakipata mchumba, yeye kwa kuwa na hela anataka kalipe mahari mwenyewe. Anamwambia mume wake, bwana we sweetie wangu mimi nitakulipia. Kwani ngapi? Unampa 500,000 anapeleka kwa babako pale. Unaona kwamba John ndio kalipa, kumbe kalipa yeye mwenyewe. Ndio wengine hapo mnaniangalia. Naona mnavyovuta pumzi hapa. Naona wanavyovuta pumzi hapa. Kuna wengine wamepanga kulipa mahari hapo. Sema mimi nikimpenda na hela namlipia mahari. Hey, mwambie jirani yako, kwani ni kosa?
Kwa ni kosa.
Ha? Ni kosa? Acheni uswahili. Biblia inasema mdhihakie baba yake na mama yake, jicho lake litang'olewa. Yaani wewe unakwenda kumdanganya baba yako, unakwenda kumdanganya na mama yako. Sema siku ya leo, mamlaka yangu pewa na Baba ninayarejesha kwa jina la Yesu.
Siku ya leo mamlaka niliyopewa na Baba ninarejesha kwa jina la Yesu.
Lazima ujue mamlaka ulionayo. Hiyo ndio nataka utembee nayo wiki hii inayoanza, wiki inayokuja.
Amen. Amen. Amen.
Lazima uwe na mamlaka utembee nayo.
Amen.
Tembea kama mtu mwenye mamlaka.
Magumu, mwambie magumu, mimi ninayo mamlaka, wala uniwezi wewe.
Ndio. Amen. Amen.
Matatizo yako hayaniwezi, laana zako haziniwezi, magonjwa yako hayaniwezi, taabu yako hainiwezi, shida zako haziniwezi.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Shetani asikudanganye kwamba wewe hautaolewa. Nani amekudanganya utaolewa?
Ndio.
Nani amekudanganya utaolewa? Wewe utaolewa na mwanaume wa heshima, tena atakuja kwa mamlaka ulionayo wewe.
Amen. Amen.
Unachagua unayetaka, sema amina.
Amen.
Kwani si ukienda dukani unachagua nguo kulingana na pesa ulionayo?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na milioni 2-3 unakwenda kushangaa shangaa kwenye duka. Mimi huwa naendaga Mlimani City. Hii shati nilinunua Mlimani City, hii shati.
Amen.
Nikaingia pale, hii shati yangu Mlimani City, ile kwenye shop, ile shop natembea mle na sema amina.
Amen.
Basi unaiona Yesu wale sio kama pamba ya Abeli. Hii hapa ni ya askofu, sema amina.
Amen.
Abeli huwezi kulinganisha hiyo na hii. Ya kwako imebana kidogo, hii ya askofu, hii ni sema amina.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiingia dukani unachagua unachotaka. Kama unanielewa sema amina.
Amen. Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Wenye mamlaka wanafanya wanachotaka.
Ndio.
Nikifika hotelini nataka pizza.
Amen.
Pizza. Nakula pizza.
Amen.
Sio umekazana na makande kila siku makande. Kila siku makande mpaka unapoteza ufahamu kwa sababu ya makande. Kianza kuomba hata maombi yako pale unapewa tu. Ukikaa mahali hali ya hewa inachafuka kwa sababu tumbo limejaa makande. Siku zingine wenye mamlaka wanakula wanachotaka, sema amina.
Amen.
Aha. Wangapi wanasema mchungaji hapo unatuambia ukweli?
Amen.
Wewe unamaliza Januari mpaka mwezi wa 12 hujawahi kula. Wewe umekazana na ndizi za Tukuyu tu. Kila siku niletee ndizi za Tukuyu. Mama Nairobi, achana na ndizi za Tukuyu. Sema amina.
Amen.
Wangara kule ndio kila siku maziwa. Kila siku maziwa. Maziwa mpaka amechoka tumboni. Mama yangu ananijua nasumbuaga sana. Ndio maana saa zingine siku hizi nimepunguza mama yangu. Ugali nakula, kuna samaki wangu moja amechina china hizi. Wale samaki wale makambare wanapasuliwa, alafu mchuzi wake mchachu mchachu. Wangapi wameshawahi kuonja wale? Ile nakwambia ukila na ugali wa udanga inateremka tu kwa mgonjwa. Tabia zangu
Unichunguze,
mwenendo wangu
chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze,
chunguza Bwana.
chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Basi pale ulipo, nataka upige magoti yako pale, nataka uombe rehema kwa Mungu. Jambo lolote ambalo linafanya maisha yetu yasiwe mazuri kwa Mungu, sema: Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako. Wewe ni mwaminifu, unayetukumbusha, unayehitaji yatengenezwe kwenye maisha yetu. Siku ya leo Mungu, tunatubu Bwana, kwa sababu Mungu tumeharibu mamlaka uliyotupa sisi kama wanadamu. Ulimtuma Yesu aje ulimwenguni ili atutengenezee ufalme wako. Na saa hii Bwana, mambo mengi hayatokei kwenye maisha yetu kwa sababu Mungu, mioyo yetu imewadharau ufalme wako. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Tumesababisha nguvu Yako na mamlaka yako yadharauliwe hapa duniani, na watu wanasema kama wameokoka, mbona hawafanikiwi? Kwa sababu Mungu, ufalme wako umeonekana kama hauna nguvu kwa sababu yao. Naomba nirehemu, naomba nisamehe Bwana, nirehemu Jehova, siku ya leo Bwana, chochote nilichofanya kwenye mamlaka yako, chochote nilichoharibu katika mamlaka haya, kama vile sisi wanapovunja sheria na amri wanakamatwa na kuwekwa kifungoni. Inawezekana na sisi Mungu, kuna maeneo tumewekwa kifungoni, hatufanikiwi, hatuinuliwi kwa sababu tumeharibu. Tunaomba rehema, tusamehe Bwana. Hebu omba rehema mbele za Mungu. Kararababobo shararababobo yandarababobo. Tunaomba rehema leo Bwana, tunaomba msamaha Jehova kwa ajili ya uhai na maisha yetu Bwana. Biblia inasema Yesu alipokuja duniani aliyajua mamlaka ya Yesu, alijua nguvu zilizokuwa ndani yake, na alijua ametumwa na Mungu. Ndio maana akasema mimi ni mwenye dhambi, usende kazi. Lakini Bwana alisema mwenyewe jambo ambalo Bwana limefanya maisha yetu yasione baraka, yaliyofanya maisha yetu yasione upendeleo, yaliyofanya maisha yetu yasiwe na nguvu. Ninaomba rehema Bwana juu ya kanisa lako, juu ya watoto wako. Ninaomba rehema Mtakatifu, tusamehe Jehova, tuondolee magonjwa, utuondolee mateso, utuondolee laana, utuondolee vifungo, utuondolee mikosi, kila walichofanya tunaomba rehema, kila walichotenda tunaomba rehema. Tusamehe Jehova Shammah, tusamehe Jehova Jireh, tusamehe Jehova Nisi, kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunarejesha mamlaka yaliyoibiwa, yaliyoharibiwa na yule mwovu. Kuanzia leo, nipe neema ya kutembea kwenye mamlaka. Takapotamka lolote, Mungu ukasikie Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo.